Basi asante sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Huyu hapa ni Osonga Alfred Maestro. Osonga amefanya mambo mengi, ameimba nyimbo nyingi, ameimba na watu wengi sehemu kwingi. Basi leo hawa watu ambao ni wangwana sana, watu wazuri sana wamemtembelea Osonga kama the legend wa nyimbo za Kikatoliki Kenya. Asanteni sana kwa kuja. Na kuna swali pale la wimbo wa mabawa niliutunga nikiwa na madhumuni gani? Wimbo ule nilipoutunga niliutunga nikiwa Migori County, lakini eneo moja ama parish moja inaitwa Karungu, yani Sori. Hapo nilipokuwa pale, mnakumbuka nilikuwa Golgotha hapo kwenye seminary ndogo ya wana Passionists. Pale mnajua pale ni beach, na nilipokuwa nimeketi kando ya beach pale nikaona ndege wakija wakiruka wakigonga maji wakiruka wakitoka wakiruka wakipaa juu, ndiposa nikawa na hiyo hamu ya kwamba je, ningekuwa na mabawa mimi, si basi ningeruka kama hawa ndege niende mpaka mbinguni, na ningekuwa nina ufunguo basi ningefungua mlango wa Mungu na nifike pale nimuimbie vile ambavyo ndege wana uwezo wa kuruka, japo hawafiki kwa Mungu, labda hawafiki mbali, lakini mimi ningeomba nifike mpaka nimuone Mungu wangu pale ambapo ningeweza kumwimbia moja kwa moja, yani live live. Ndiyo storia fupi ya huo wimbo, hakuna stori nyingine, usidanganywe na mtu kwamba labda kuna stori nyingine nyuma ya huo wimbo wala kumfananisha Mungu wala kumuona ni kama hakufanya usanii wake wa kutosha. Sababu ni kwamba usanii wake unatosha kiasi cha ndege kuruka na kufanya hayo yote juu ya maji na wapi angani huko. Na sasa ikawa tu ni tamaa baada ya kuona kwamba Mungu ameumba vyote kwa jinsi tofauti tofauti, nikatamani kama ningekuwa kama hao. Basi ndio sababu za ule wimbo, sio kwamba namlaani Mungu namlaumu Mungu hakuni eti kwamba alikosea angeniweka na mabawa. Hapana, hiyo sio sababu. Kwa yeyote ambaye labda ana habari taarifa hizo, naomba aelewe sababu za ule wimbo ni kwa sababu ya ukuu wa Mungu na mazuri ambayo ametenda Mungu, ndiposa nikatamani zaidi. Asante.